Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Gharama ya kukiacha chombo na wapendao. Gharama ya kukiacha chombo na wapendao. Ukiokoka, there is a price you need to pay. Kuna gharama kuubeba wokovu. Wokovu unapewa bure, au hakuna gharama kuununua, ila kuna gharama kuutunza. Na bahati mbaya gharama zenyewe sio za hela, kwamba ukishaokoka ukitaka kutunza wokovu unalipia 300,000, 500,000, milioni, kwisha. Unapewa bure, lakini kuumaintain, kuufanya uendelee, una gharama zake. Kwa hiyo somo linaitwaje? Yes, gharama ya kukiacha chombo na uwapendao. Andiko la msingi la somo zima hili ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 22. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 22. Maandiko yanasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao. Hapo ndiko kuliko na msingi wa somo. Kichwa cha somo nimekitoa hapo kwenye huo mstari wa 20. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao. Hapo napo ndiko kuliko na msingi, katika ule mstari wa 20 na 22. Kule wameacha nyavu zao wakamfuata. Hapa tena wengine hawa wameacha vyombo vya uvuvi na baba yao wakamwacha wakamfuata. Kuna gharama ya kuutunza wokovu, na moja ya gharama ya kuutunza wokovu ni kukiacha chombo, na wale wapendao. Kwa hiyo leo hili ndio somo zima, gharama ya kukiacha gharama za, tunasema gharama, tunasemaje kichwa cha habari? Gharama ya kukiacha chombo na uwapendao. Leo nitaanza kipengele cha kwanza. Kama nilivyosema ina vipengele vitano. Kwa hiyo kipengele cha kwanza andika cha leo sasa kinasema, gharama ya kwanza ni kukiacha chombo kilichokuwa kinakuingizia faida. Somo kwa ujumla wake linasema gharama ya kukiacha chombo na uwapendao, lakini kila siku nitakuwa na kipengele nitakachokuwa nakichambua. Leo nachambua kipengele kinachosema gharama ya kwanza ni kukiacha chombo, au unaweza kusema gharama ya kukiacha chombo kilichokuwa kinakuingizia faida. Hawa wanafunzi ambao tumesoma habari zao walikuwa ni wavuvi, walikuwa ndo kazi yao, na kupitia ule uvuvi walikuwa wanapata faida, wanapata hela.
Hawakuwa wanavua samaki za kwenda tu kula nyumbani. Walikuwa wanakula nyumbani, lakini samaki hizo hizo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuuza na kuingiza kipato. Alafu mara anakuja mtu anawaambia ondokeni, na mnaponifuata mimi amji na mtumbwi wenu, amji na nyavu zenu. Nyavu ziacheni huko huko, mitumbwi iacheni huko huko, ninyi peke yenu ndio mje. Kwa hiyo jambo la kwanza leo nimesema nazungumzia gharama ya kukiacha chombo kilichokuwa kinakuingizia faida. Sasa hiyo kuna mambo machache chini yake. La kwanza, unapookoka usiangalie mtu mwingine. Unapookoka usiangalie mtu mwingine wa kuokoka naye. Unapookoka usiangalie mtu mwingine wa kuokoka naye, na sio lazima muokoke wote kwa pamoja. Labda kama mtu na mke au mtu na familia yake na kadhalika. Pale mwisho unamalizia unasema kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Mathayo sura ya 4 mstari wa 21 hadi wa 22, maandiko yanasema akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. 22, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Kwa hiyo unapookoka Mungu anakuita wewe. Amuiti wewe na baba yako na mama yako na ndugu. Sauti ya wokovu ikija kwako, unayehitajika ni wewe. Sasa wako watu wanasema mimi siwezi kuokoka, mbona baba mwenyewe hajaokoka? Mbona mume wangu hajaokoka? Au wakati mwingine kwenye kanisa mnasikia injili au kwenye mkutano, alafu unataka kuokoka lakini unamwangalia fulani, mbona huyu yeye hajaenda? Mbona huyu yeye hajanyosha mkono? Mimi siokoki. Mbona mume wangu hajaokoka? Mbona hajajitokeza? Na mimi sijitokeze. Maandiko ambayo nimekusomea yanaonyesha kwamba Yesu amewaona watu na amewaita kutoka kwenye uvuvi na kuwapeleka kwenye utumishi. Kawaokoa na anawapeleka kwenye utumishi. Lakini kilichonishangaza, nilitarajia Yesu alipofika pale, kwa sababu ukisoma yale maandiko mwanzoni katika ile andiko la msingi aya 18 anasema alipofika Galilaya aliona ndugu wawili. Kwa hiyo tunaanza na wawili kwanza, Simoni aitwaye Petro na Andrea. Kwa hiyo alianza kuwaona hao wawili akawaita. Alafu akaenda mbele kidogo akawakuta ndugu wengine tena akawaita. Sasa ambao ni Yakobo na Zebedayo. Yakobo wa Zebedayo na Yohana, Yakobo na Yohana akawaita. Lakini hawa watu walikuwa wako pamoja na babao. Kwa hiyo nitarajia aseme kwa hiyo Petro, Andrea, Yakobo, Yohana pamoja na mzee, njoni nifuateni. Kwa nini Yesu aliwaita tu hawa alafu babao kamwacha? Maandiko yanasema walipokubali kumfuata, ule mstari wa 22, mara wakakiacha chombo na baba yao. Kwa hiyo chombo kikabaki kule, nyavu zikabaki kule, na baba pia. Hawakwenda na baba. Na Yesu akusema njoni nyinyi na mzee wewe pale na wewe njia, na wewe pia njoo nifuate. Yesu aliwaita aliokuwa anawataka na yule mzee akamwacha yuko pale. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Mungu ifuate bila kuangalia mbona na yeye huyu hajasikia. Sauti inakuhusu wewe. Sauti inakuhusu wewe. Siku moja walikujaga sijui watu wa nani kule nyumbani kwangu site, nilikuwa najenga mahali. Sasa Wakaja watu sijui wa nini na barua kwamba wakagawa nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, natakiwa mripoti wilayani kwa sababu sijui mtaro umefanya nini, umepita mbele ya nyumba pale, sijui majirani wamefanya nini nini. Sasa nyumba hii hapa na inayofuata, alafu ya kwangu ikarukwa, anayefuata pia akapewa barua na mwingine pia akapewa barua. Mimi sijapewa barua. Kwa hiyo yule mama mwenye nyumba akaja ananionyesha, sasa mchungaji, kuna barua hii hapa tumeitwa wilayani. Nikaiangalia kweli barua inasema anatakiwa aripoti wilayani. Kwa hiyo sasa tunaenda lini? Nikamuuliza unaenda na nani? Sina wewe. Kwani wewe hauhusiki? Nikamwambia mimi nahusika kwa namna gani? Ha, sasa mbona huu mtaro wenyewe umepita nyumba yangu hii hapa alafu ya kwako alafu na ile pale, wote hao tunapewa. Si pamoja naye? Nikasema a, mimi sina barua. Hilo alinihusu. Ah, sasa haiwezekani. Kwa sababu hii tumepewa barua, tumeitwa wote. Nikamwambia soma barua imesemaje? Nyumba namba ngapi? Inataja yako. Kwani wewe ya kwako iko wapi? Mimi sina barua. Mimi sina barua. Kwa hiyo mimi wito huo haunihusu. Mlioandikiwa barua ndio jikusanyeni, pangeni, mwende lini. Mimi siko. Kwa hiyo sio kila wakati Mungu akisema na wewe lazima aseme na jirani. Mungu anaweza akasema na wewe na asiseme na mkeo. Mungu anaweza akasema na mkeo na asiseme na wewe. Mungu anaweza akasema na mtoto wako na asiseme na wewe. Mambo ya Mungu yanaendaga kivyake vyake. Samueli aliitwa na Mungu ndani ya nyumba ya kuhani. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kibinadamu mimi nilikuwa namtarajia Mungu angeanza kuongea na kuhani kwanza. Kwamba mzee, sasa kuna kijana wako humu ndani namuita na yeye aje kuwa mtumishi kama wewe. Kwa hiyo mueleze 1, 2, 3. Eli. Mungu akuongea na Eli. Ingawa Eli alikuwa ni mkomavu katika Mungu, alikuwa anamjua Mungu, amemtumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini Mungu alienda kuongea moja kwa moja na Samueli. Samueli haelewi maono haya. Mungu anamuita, badala ya kwenda kuitika kwa Mungu, anaenda kuitika kwa mzee kuhani. Mzee, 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 unaniita? Anambia, mimi sijakuita, kalale. Anarudi mara ya pili, sauti inakuja, Samueli, Samueli, nakuita, mimi Mungu nakuita. Anakimbia, mzee, mzee, unaniita? Mimi sijakuita. Mara ya tatu, Samueli, Samueli, mzee unaniita? Mimi sijakuita. Ndio Eli akajua, huyu anaitwa na Mungu huyu. Sasa Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Eli, haya ndo maagizo, mwambie Samueli namuita. Mungu alitaka Samueli mwenyewe ndio aitike ule wito na sio Eli. Wewe unapookoka Mungu anakulenga wewe. Kwa hiyo usilazimishe kwamba kwa sababu umeokoka wewe na fulani naye lazima aokoke. Na wala usilazimishe kwa sababu fulani amekataa kuokoka na wewe uko tayari kuokoka, basi wewe unaacha. Kila mtu anaitwa kivyake.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.